إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه wasallam. Waheshimiwa Waislamu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kila mara anatukutanisha. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe katika pepo yake. Allahu khalaqana, Allah ndiye ambaye katuumba na yeye ndiyo ambaye anayeturuzuku, yeye ndiyo ambaye anatupa pumzi. Allahu mawjudun, Allah yupo, la shakka fi wujudihi, hakuna shaka kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja anafahamu ya kwamba Allah ni mmoja na yupo Subhanahu wa Ta'ala. Lam yasbiq wujudahu adamuhu, kupatikana kwake Allah, uwepo wake, hakuna kitu kilichotangulia, ni yeye Allah mmoja Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa al-Khaliq, pamoja na kuwa Allah yeye yupo, yeye ndiyo mwanzilishi wa kuumba, ndiyo muumbaji, hakuna kingine kinachoumba wa ila muumbaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khalaqana, alituumba, akaumba baba zetu, akaumba babu zetu na kila kitu, yeye ndio kakiumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fataala Allahu al-Malikul Haq, ametukuka Mwenyezi Mungu mfalme wa kweli. Ukijua ya kwamba Allah maujud, Allah yupo, wa huwa alladhi khalaqana, yeye ndio katuumba, basi sema la ilaha illa hu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakuna kitu ambacho kinaweza kujificha ardhini wala duniani eti Allah asikioni, wala mbinguni kusema hichi kitu kimejificha Allah hakioni wala hakijui. Anajua litre na litre ambazo zinazopatikana baharini. Wa adada qatri al-amtar, Allah anajua idadi ya matonya ya mvua yanayotonya katika ardhi. Allah idadi anaijua Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua idadi ya warakin fil ashjar, majani ambayo yapo juu ya mti, miti yote Allah anajua Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kinaweza kujificha Allah asikioni wala asikijui. Wa adadul asmak, Allah anajua idadi ya samaki zote ambazo zipo katika mabahari. Allah anajua. Kwa sababu gani anajua? Yeye ndiyo kaviumba, na yeye Allah ndio anajua idadi ya viumbe wake. Na kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu alivyotuumba, ndugu zanguni Waislamu, hata tukiwa hapa msikitini, wallahi wewe una uso, mimi nina uso, lakini uso wako na wangu havifanani. Mtu akikuona anajua yule ni Mahane, yule ni Sheikh Abdul Shakur, yule ni Mchina, kutokana kila mtu yuko na uso lakini tofauti. Na kila mwenye yuko katika msikiti mwingine muhajiruna ana uso wake, na sote tuna pua. Ili linaitwa pua, lakini muundo wa pua langu sio muundo wa pua lako, na pua la fulani sio la fulani. Kila mtu ana pua, lakini lina muundo wake. La ajabu, Na yule aliokufa ana sura yake, ana pua la muundo wake, masikio yake. La ajabu zaidi, watoto ambao wanazaliwa hivi duniani hivi, Allah anafahamu kila mmoja sura atampa namna gani, pua aina gani, macho aina gani. Tukikaa sote kwa pamoja tumetofautiana. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala, muweza. Ukikumbuka haya, ukiyakumbuka vizuri, inatakiwa muabudu Allah kwa kuonesha uwezo wa Mwenyezi Mungu katika dakika hii ambayo nakutoleeni mawaidha, mimi na nyie mnanitizama na mimi nakutizameni. Katika hii dakika kuna mtu ana furaha, kuna sehemu kuna mtu mke wake kazaa mtoto. Katika hii dakika kuna mtu ana maumivu, mke kafa. Katika hii dakika kuna mtu yuko analia, mtoto wake kafa. Katika hii dakika kuna mtu ana furaha, yuko anafurahi, kaoa. Kuna mtu anafurahi, amepata hela. Huyo ndio Mwenyezi Mungu, na ndio dunia inavyokwenda. Ukiyafahamu haya kwa kutulia, wewe kaa muabudu Mwenyezi Mungu, ufahamu hivi ambavyo vipo hapa duniani unavyoviona, unaona jamaa zako, marafiki zako, kila kitu jue yupo aliyeviunda na aliyevianzilisha, na hii ni Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu, lahu subhanahu alkamalu waljalal. Allah kwa utukufu wake, Allah amekamilika, hana sifa ya upungufu na ana utukufu. Dalili ya kuonesha kama Allah amekamilika, hana sifa ya upungufu, hakuna siku Allah amekwisha kosea tukaukosa usiku. Ameumba usiku na mchana, lakini hakuna siku ilipatikana dharura usiku ukagoma, mkasema leo usiku umekataa. Lakini vile tunavyovitengeneza sisi umeme kwenye mastadi kuona mechi, kuna siku vinafanyaje? Vinagoma, vimezimika, wanasubiri watu wavitengeneze ili viwake, mechi ichezeke. Lakini toka Mwenyezi Mungu aliweka mpangilio wake wa mchana na usiku, hakuna siku mchana uligoma kupisha usiku, wala usiku kugoma kupisha nini mchana. Yuliju laila fi nahari wa yuliju laila wa yuliju nahara fi laili. Mchana anauingiza katika usiku na usiku anauingiza katika mchana. Wewe hujaogopa hapo? Tulikuwa sote mchana, lakini dakika zilivyokwenda tunakwenda polepole sote, tukajikutana polepole, tunaanza kuingia magharibi. Yuliju laila fi nahari, Allah anaanza kuingiza usiku kunako nini? Mchana. Tahamaki tumejikuta tuko usiku sote, wala hajakosea eti usiku umegoma, kwa sababu ni mpangilio wa mtu mwenye sifa za kukamilika. Anapanga jambo ambalo haligomi, ni yeye Allah. Natoka Allah amepanga jua litatoka upande fulani, ikiwa ni mashariki kwenda magharibi, itakuwa ni hivyo hivyo ila qiyami saa, wala haijagoma. Kitu ambacho ametengeneza mwanadamu, anajiamini. Ndege inatumika inatumika, kuna siku kinakataa kinaporomoka. Alafu na katika taarifa unasikia mpaka sasa hatujajua sababu gani kimeporomoka, sababu kimetengeneza binadamu. Sijui mnanielewa vizuri. Kwa hiyo ukikaa kila wakati unafikiria ukubwa wa Mwenyezi Mungu, kaa kila wakati ujiweke wewe ni mtu wa ibada, ufahamu ya kwamba Allah anakumiliki na ana uwezo. Mudabbirun hakimun, Allah ndio mwenye kuendesha mambo, anakontrole mambo, anapanga, ndio mwenye kuyahukumu mambo. Wa rabbun qadir. Kwanza ufahamu kama ni Mola mlezi tena mwenye uwezo wa kufanya analolitaka.
Yukhriju lhayya min almayit wa yukhriju lmayiti min alhayy. Wallahi, katika uwezo wa Mwenyezi Mungu ukifikiria mwanadamu uwezo wa Allah ni mara ngapi Allah anakuonesha mawaidha, mawaidha Allah anakuonesha. Kuna wakati mama ni mjamzito, inafika mwezi wa kuzaa, mtoto kafa tumboni, lakini mama ni mzima. Au nasema uongo? Pametoka maiti kwa yule ambaye yuko hai na unaendelea kuishi. Na kuna wakati mama machungu yanamshika, yuko tabani, ameingia kwenye serumu, mama anakufa. Wanapima haraka, mimba ina miezi 9, mtoto ni mzima, tufanye operation tumuondoe mtoto. Wanafanya operation, wanamuondoa mtoto kwa yule ambaye amekufa, na mtoto anabaki kuwa hai. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo inataka kaa, tulia, yafikirie, jiwaze. Wallahi, ukiyazingatia vizuri huwezi kupata nafasi ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. La tudrikuhu al-absar, macho ya binadamu hayafikii kumuona Allah, wala akili za binadamu kufikia kumjua Allah. Badala akili za binadamu haziwezi kumjua Allah alivyo, wa ila zitajua uwezo wa nani? Wa Allah, kwa kupitia vile alivyoviumba. Hayyun la yamutu, Allah yuko hai hafi. Lakini vile ambavyo watu labda wanaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu vinafanyaje? Vinakufa, vinatoweka. Hayyun la yamutu, qayyumun la yanam. Allah ndiyo msimamizi ambaye anasimamia kila kitu. Apumzike dakika 5, ni vitu vingapi vitapotea duniani? Ni vitu vingapi vitaharibika duniani? Vitu vingapi? La yanam. Na ndipo alisema Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Ni Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye. Alhayyul qayyum, yuko hai mwenye kusimamia kila jambo. La ta'khudhuhu sinatun, Allah hashikwi na usingizi, kuhisi usingizi, wala naumu wala halali. Vyote vinapatikana mbinguni ni vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Yumsiku samawati wal ard antazula, Allah anazuia kila siku mbingu na ardhi visifanyaje? Visiondoke, visianguke. Na tunaambiwa duniani dunia iko hewani inazunguka tu, wa kullun fi falaki yasbahun, ipo tu kwenye hewa. Mwenye kuizuia ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wasiokuwa Waislamu wanaanga hawakubaliani baadhi yao na suala kusema pako mbingu, kwa sababu mbingu hawaionaki. Ukipanda juu unaonaga tu mawingu na unaona tu moshi moshi. Mbingu wamekwisha itafuta hawaioni, kwa sababu mbingu iko sehemu ambayo wao hawawezi kuifikia, lakini vitabu vya dini vimesema pako nini? Mbingu. Wao wakipanda wanaona tu hewa hewa, wanaona tu mawingu, wanaona nini? Mbingu hawaioni. Allah amesema as-samawati wal ard, na sisi itikadi yetu mbingu ipo. Ndipo Allah akatwambia watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, inatakiwa wewe mtegemee Mwenyezi Mungu ambaye yuko hai wala hafi. Allah ambaye yuko hai hafi, ndio wa kutegemea. Indahu mafatihul ghaib, Mungu ndio nafunguza mambo ya siri, hakuna mwenye kujua isipokuwa yeye, ndio anajua ilmu ya siri Allah subhanahu wa ta'ala. Haujapata kuona nchi zetu jirani hapa, zindukeni vizuri, hamjapata kuona nchi zetu jirani Wanapatikana watu wenye kupiga ramli, wanapewa vipindi, wanapiga ramli na wanaambia watu watapiga ramli kuhusu jina lako kwa herufi yako, wanapitisha vipindi kwenye televizio. Alafu ye mwenyewe kuna siku amekufa ghafla, hakujua siku yake ya kupiga ramli ya kufa. Unasikia mzee fulani, mzee Yahya ametoka nyumbani, mwalimu Yahya ghafla amezidiwa kumpeleka hospitali, kawa maiti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe unapiga ramli za watu wote, hukujua kama hiyo ramli hiyo siku utakufa. Ni wangapi watu wanakwenda kwa shehe? Kuna watu walikuwa hapa hata sauza, wakawa walimu, waganga, wakaenda nyumbani wanatibu watu, wanapiga ramli, anapandisha majini, alafu na yeye anakufa. Siku ya kufa hajui kama atakufa hiyo siku. Tena unasikia alitoka kaanguka barabarani ghafla. Kama angekuwa anajua ramli ya kweli, angesema nisitoke nikaangukia barabarani. Kuna mambo yanabaki ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi na laiti binadamu angekuwa hivi, tusemeshe ukweli, mimi na nyie, ukutane barabarani huko unatembea, umetoka kuswali hapa alfajiri, ukakutana na mtu amevaa kanzu nyeupe kama mimi, akakusabia salamu alaikum, ukaitika alaikum salam, alafu akajipresentia akakwambia, unaniona mimi ndio malakul mauti, ninakuomba siku ya Ijumaa nitaichukua nafsi yako, ninakupa taarifa. Wallahi nadhani kuanzia wakati atakwambia utakuwa unashinda msikitini, unalala msikitini. Ee Mwenyezi Mungu msawishe malakul mauti asije. Mwenyezi Mungu nisamee madhambi yangu. Nadhani itakuwa hivyo. Sasa Allah anatuonesha jambo liko kinyume na hawa watu wapiga ramli, mpaka siku ya kufa yeye haijui. Hapa tuwe makini sana. Mwenyezi Mungu yupo Subhanahu wa Ta'ala. La wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, anajua kile ambacho kiko nchi kavu na baharini. Ndugu waheshimiwa Waislamu, mada yangu ya leo ni mada ambayo tulikuwa tunazungumza Allahu maujudun, Allah yupo, la shakka fi wujudihi, hakuna shaka kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kuna wakati fulani Waislamu, nilikuwa mdogo wa miaka kama 14. Pako mtu mmoja yuko nyumbani hivi sasa, ni tajiri mkubwa, alikuwa ni rafiki wa mkubwa wangu, anakuja sana nyumbani. Akamkuta mama. Mama amemaliza kuswali, alafu akaja anacheka. Akamwambia mama, mama. Akaitika naam. Mama, mimi niko nauliza, nataka unisaidie jibu. Mama akasema nakusikiliza. Akamuuliza hivi, sikilizeni ili ulizo ndugu zanguni Waislamu la kijinga la binadamu. Alimuuliza hivi akasema, mama, wallahi tunafungaga Ramadhani, niko mtoto wa miaka 14 na vikamata vizuri kwenye kichwa. Mama, tunafunga Ramadhani, tunaswali, tunaenda hija, tunatoa sadaka, tunafanya ibada mbalimbali. Kiama kimesimama, alafu baada ya kusimama kiama tunamtafuta Mungu tunamkosa. Nani atatulipa thawabu zetu? Unalisikia ile ulizo? Ili ulizo nalisikia ulizo la wavuta bangi. Huyu ana uwasiwasi uwepo wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala. Ndio maana katika maneno yangu nasema Allahu maujud, Allah yupo, la shaka fi wujudihi, hakuna shaka kwa uwepo wa nani? Wa Allah subhanahu wa taala. Na kuna binadamu hapa hapa, kuna watu hapa hapa wana fikra na mawazo ya kishaitani. Sasa mashauri anatuambia Mungu hakuzaa wala kuzaliwa, alitokaga wapi? Yaani mtu akishakuwa na mchoko kazini sasa, Mungu mashauri anatuambia hakuzaa wala hakuzaliwa, alitoka wapi? Alafu unajigeuza, alafu ulizi tena na kujia mpaka awe Mungu, hicho cheo alipewa na nani? Unasikia maulizo ya binadamu, na haya maulizo ni ya krize. Ukiwa na hela huwezi kujuaza vitu vya hivyo.
Ni krize mpaka kichwa kinachoka, unaanza kufikiria upumbafu. Krize ni mbaya. Krize, Mwenyezi Mungu tunusuru na krize. Wewe ushaona uko na hela unaweza kujifikiria hivyo vitu vya hivyo, uko na hela. Si unakuwa tu unajipapiwa na feni na nini, utafikiria vitu vya ulofa. Krize ni mbaya. Wallahi kuna mtu mmoja, mwalimu fulani alishatuambia hivi, akasema wallahi krize ni mbaya. Krize inaweza kumpa mtu ndoto kama uko unakutana kimwili hata na mama yako mdogo. Unaamka asubuhi unaota kama ulikuwa unakutana na mama yako mdogo umembaka. Krize. Au nasema uongo? Krize unaota ndoto mbaya, Sheikh. Krize unaweza kuota ndoto unabaka binti yako. Sasa maulizo mabaya mabaya ya hovyo yote, Mtume anasema maulizo kama haya ukiwaza Mungu ametoka wapi mpaka awe Mungu, nani amempa cheo? Anasema je Mtume? Simama kwenye huko, sema audhu billahi minashaitani rajim. Shaitani anataka kupoteza. Kuna vitu vingine sio vya kujifikiria. Allah yupo, hakuna shaka kwa uwepo wake. Ndugu zangu, ili nimalizie pointi. Wewe umezaliwa, Allah anatuambia sote tumetoka katika manii, mbegu. Sote tumetoka katika manii yaliyotoka yakaingia kwenye kifuko cha uzazi. Lakini tizama hivi, mimi na wewe tupo katika yale manii, ni tona dogo, lakini mimi na wewe tuna mifupa, tuna mnofu, tuna meno, tuna nywele, tuna viungo, vimetoka kwa lile tonya. Hii ni dalili kuonesha lile tonya kutoka hivi viungo ambavyo tuko navyo, meno, mikono, vidole, miguu, nywele, kuna aliyeviumba. Ango kweli? Kuna Allah. Wakati zile mbegu zilitoka zinaingia kwenye tumbo, wallahi wewe ukitizama hamna nywele, hamna mfupa, lakini Mwenyezi Mungu vyote kavileta. Huyo ni Allah. Tufanye ibada ndugu zangu Waislamu. Hiyo ndo mada yangu, tumjue Mwenyezi Mungu ni Allah, hafanani na chochote. Ndipo yeye akasema kumwambia Mtume Muhammad, kul huwallahu ahad, sema Mungu ni huyu mmoja, Allahu samad, Allah ambaye anayekusudiwa kwa riski, kwa kuombwa, kwa kila msaada. Lam yalid walam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad. Ndugu zangu Waislamu, tumwabudu Allah, tumwabudu Allah, tuache upuuzi. Hata Ramadhani ikiisha, jua kama Allah yupo, msujudie, tupate ladha ya ibada. Mwenyezi Mungu tufungulie milango ya riziki. Mwenyezi Mungu, kati yetu kuna watu wana krizi, Mwenyezi Mungu aondolee krizi. Mwenyezi Mungu, kuna vijana wana hamu ya kuoa lakini mahari inawanyanyasa, Mwenyezi Mungu awape mahari waoe. Mwenyezi Mungu, kuna vijana wanatafuta kazi lakini hawapati, Mwenyezi Mungu saidie wapate kazi. Mwenyezi Mungu, kuna watu wako wanachumbia, wanakataliwa, wanaambiwa kama wana sura mbaya, Mwenyezi Mungu saidie wakubaliwe ya Rabbal Alamina. Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa rehema zako na baraka zako tupe riziki ya halali. Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe riziki za halali. Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe riziki za halali. Mwenyezi Mungu, waja wako hapa wana hamu ya kwenda Maka, wasaidie wapate nauli ya kwenda Maka kuhiji. Mwenyezi Mungu, kuna wadada huko washaga pewa talaka, wapate mke mume mwingine wa kuwaoa, wasaidie wapate mume wa kuweza kuwaoa. Mwenyezi Mungu, kuna wadada wamepewa talaka, Mwenyezi Mungu waja wewe. Mwenyezi Mungu, kuna watu bado wanaishi katika maisha ya zinaa, Mwenyezi Mungu tuepushe na zinaa. Mwenyezi Mungu tuponeshe na maradhi yako kemkem. Mwenyezi Mungu tunusuru na maradhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Darasa letu hili tutaliendelea kesho.
Al Huda, mwongozo wa jamii.